بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia Uislamu na akatupa hidayah. Afaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea kukumbushana darasa letu katika Qisasul Anbiya alayhi salatu wassalam, historia za mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa katika kisa cha Nabillahi Musa alayhi wa ala nabina alayhi salatu wassalam. Tulifikia mawqifu ar-rajul al-mu'min min ali Fir'aun, msimamo wa ule mwanaume mu'min katika ali ya Fir'aun. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia katika Quran, waqala rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumu imana, alisema rajul ambaye ni mu'min, ana imani, ameamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika watu ya Fir'aun, yaktumu imana, alikuwa anaficha imani yake na Uislamu yake, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Nabillahi Musa alayhi salam. Imani inafika wakati mtu inadhahirisha, hawezi kuificha tena. Unaona mtu anaficha Uislamu yake ikiwa imani iko chini ni ndogo, lakini Uislamu na imani, moyo ikijaa na imani haiwezi kufichika. Vile ambaye kikombe ya maji ukijaza ikijaa, ukiongeza lazima itamaga nje. Sasa huyu jamaa Qur'ani haikutaja jina lake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza alikuwa mwanaume mwenye imani. Ndio unaona hata sisi iko wakati ilitupitia ambaye kila Muislamu akionekana mwenye akona ndevu basi paka we ni mgaidi, wewe ukiwa na kanzu na kofia we ni mgaidi. Mtu unaona sababu ya dini yake, Uislamu yake, anababaika, anaogopa kufuga ndevu mpaka ananyoa. Angalia ahibati fillah, ukweli itabaki kuwa ukweli na uongo itaisha na itamalizika. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haki ikikuja pahali ikiingia, batil huyayuka na huisha na huondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia wewe ukiwa katika haki, kama wewe unaona imani yako ni rahisi, ni kidogo sana, imani yako ni mbichi, wewe ni mgeni katika Uislamu, basi pale unaona madhara itatokezea, unaweza uficha imani yako na Uislamu yako. Lakini ikiwa Uislamu na imani imeenea kila pahala, hakuna hoja ya kujitetea mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ya kusema ya Rabb, nilikuwa nadhililishwa. Alam takun ardullahi wasi'a, je, ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwabudu yeye haikuwa pana au ilikuwa inakufinya? Ndio leo unaona Waislamu wanafanya hijra, wanagura katika mji wa Waislamu wakienda mji asiokuwa Muislamu. Baadaye mtu anashinda namna ya kusali hata sala. Lakini angalia wakati ya Nabillahi Musa alayhi salam, huyu jamaa ambaye ni mu'min alikuwa anaficha imani yake na Uislamu yake isionekane, sababu dhulma ndio ilikuwa inatawala, ikiwa rasi yao vichwa vyao ni Firaun laanatullahi alayhi. Kadhalik alikuwa anaingia kwa hatari wakati yoyote. Lakini wewe kutangaza Uislamu yako, kutangaza dini yako, kuifanya da'wa na kuifikisha sehemu ambayo hajafika, nini inakuzuia leo? Iko hatari yoyote? Walillahi alhamdu wal minna. Tuna serikali ambayo inakubali mtu anaweza hubiri dini yoyote ambayo ako nayo, anaamini.
Sasa wewe ndio mwenyewe ujiangalie imani yako iko sahihi ama una imani ya duni ambayo unajificha nayo. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituambia, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yoyote katika miongoni mwenu akiona munkar inafanyika na fahisha, ajaribu kuzuia na kuondosha kwa mkono yake. Fa in lam yastati', kama hawezi kwa mkono, fa bilisani, aizuie kwa ulimi yake, azungumzie ala alaqal. Hata huwezi kuondoa kwa mkono, umeona barabarani, sokoni, sehemu yoyote, mujtami, munkar na fahshi inafanyika, jaribu kuondoa na kuzuisha kwa mkono. Kiwa imekushinda, jaribu kuzungumzia kwa ulimi. Imekushinda, fabiqalbi, chukia kwa moyo na uondoke. Lakini leo sisi tunafanya munkar na fahisha inafanyika, alafu tunachangilia, tunajijazia katika hiyo sehemu ya kusimama. Huyo mtu Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'an alikuwa anaficha imani yake na Uislamu yake, na tulieleza ya kwamba ni mzuri wewe ukiwa katika sehemu ambayo ni hatari, ficha imani yako. Umeogopea nafsi yako na hatari yako au familia zako, basi uko mbele ya adui, wewe punguza pressure, usiwe unapandisha pressure. Lakini angalia huyu imani imezidi, ataktuluna rajula, mpaka akasema unaua mtu ambaye an yaqula rabbi Allah. Nabii Musa alisema Mola wangu ni Allah. Mtu akisema Mola wangu ni Allah ndio mnaua. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum, na aliwejia kwa bayinat, hoja ambaye ni wazi kutoka kwa Mola wenu. Ndio akaeleza, msikize kwanza, kama yeye ni muongo anasema uongo, yeye si mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hajatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa alayhi kadhibu, hiyo uongo iko juu yake. Wa in yaku sadiqan yusibkum, lakini kama anasema ukweli atawashinda. Baada alladhi ya'idukum, na mtaionea kile ambaye anawaahidi. Kadhalika ahibati fillah, ni mzuri Muislamu kuzungumzia sometimes, ahyanan, wakati zingine imani ambayo iliyoko kwa moyo aijitokeze, aizungumzie kwa ulimi, sio unaficha tu. Kama we ni mu'min unafanya ibada usiku na mchana, mabaya zinafanyika mbele yako, watu wanazidi kudhulumiana, na hiyo dhulma hata huongeleshi. Watu wanazidi kufanyiana mabaya, munkar inafanyika, alafu wewe unanyamaza na imani yako, ujue utaulizwa. Adhabu ikishuka itaanzia wewe. Watu wanafanya shirki, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wanadhulumiana. Usinyamaze. Qul alhaqa walau kana murra, sema ukweli na haki hata kama ni chungu ambayo watu hawataki. Tayib, akaeleza Firaun baada ya kusikia hiyo akasema nini? Wabadaat kalimatuhu muqni'atun innahu rajulun laysa mutahammian fi walaihi li Fir'aun au fi walai Fir'aun wa huwa laysa min atba'i Musa wal mafrudu annahu yatakallamu bidifa'i al-hirs ala arshi al-Fir'aun, ala arshi Fir'aun. Katika neno lake imeanza kumtosha kile ambaye ameeleza, hata ameanza kuifikiria, kushangaa neno la jamaa vile anazungumza. Wa min hadha almawdi' istamadat kalimatu ar-rajul almu'min quwwataha, katika hiyo sehemu imekuwa na nguvu neno la huyu mu'min ambaye anazungumzia. Binisbati ila Fir'aun, katika kulingana kwa upande ya Firaun ambaye anazungumzia na pamoja na watu yake ambaye wanadai ni wafazi wake wa Firaun. Basi Firaun akakasirika akasema, qala Firaunu Ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila ar-rashad. Ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila ar-rashad. Anazungumza na watu yake, yani anasema kile nawaonyesha au nawazungumzia au nawaeleza, siwezi waelekeza isipokuwa njia ambayo ni njia mzuri. Ay hadha ra'yun al-khas wa huwa ra'yun yahdikum sabila ar-rashad. Yani maoni yake Firaun anasema ni maoni ambayo ni hasa kutoka kwake, ambayo itawaelekeza kwa njia ambayo mutapata hidayah au rashad. Wa kullu ra'yin ghayruhu khati'un wa yanbaghi alwuqufu diddahu wa istisaluhu. Lam tatawaqaf almunaqashatu inda hadha alhadd. Ile munaqasha ambayo walikuwa wanaendelea haikusimama, bali iliendelea. Firaun bado hakuamini, na Nabii Musa na wafazi wake waumini hawakuchoka na Uislamu na imani yake. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin wa fuk asra almasurin ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.